Anzia kule Shinyanga ambapo imeelezwa kuwa uwepo wa imani potofu juu ya watoto wenye ulemavu wilayani Kahama mkoani Shinyanga unatajwa kwamba husababisha baadhi ya wazazi kuwaficha majumbani watoto pindi wanapokuwa wamezaliwa wakiwa na ulemavu, hali ambayo imekuwa ikiwanyima haki zao za msingi ikiwemo kupata elimu. Mwenzetu Salvatore Ntandu ameangazia kwa kina taarifa hiyo kuhusiana na watoto wenye changamoto ya ulemavu na hapa anatueleza.
Mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati bado ni kikwazo kwa watoto wenye ulemavu kupata haki zao za msingi ikiwemo elimu. Baadhi ya jamii hususani za wafugaji katika mikoa ya kanda ya Ziwa zinatajwa kuwa kinara wa mitizamo hasi kwa watoto. Kipepeo Bahati Jumanne mwenye ulemavu wa miguu na mikono ni miongoni mwa watoto waliopitia madhila mbalimbali ikiwemo kufichwa kwenye jamii.
Bahati ni mtoto wa Daniviva. Tumemchukua toka 2016, alikuwa kabinti kadogo sana. Ni mtoto ambaye amepita kwenye changamoto nyingi sana. Mila na desturi zinasema kwamba mtoto huyu hataki kuishi. Lakini kwa neema ya Mungu 2016 tulivyofungua Daniviva tukamtambua mtoto huyu, tukamlea. Mtoto anatimiza ndoto zake, anasema anataka kuwa rubani. Sisi kama Daniviva hatutajisikia vizuri tukamrudisha Bahati kwenye jamii, lakini kwa mazingira ya Bahati anahitaji huduma zaidi ya kusoma.
Sofia Julius ni malkia wa nguvu ambaye hakukatishwa tamaa na mila hizi. Amethubutu kuhakikisha Bahati anapata elimu, huku mwalimu mlezi akielezea maendeleo yake.
Bahati ana mahitaji ya kupata miguu bandia. Namwomba Mama Samia amsaidie mwanangu ili mpaka pale atakapofikia ndoto yake.
Hivyo anahitaji kusapotiwa, asome shule ambayo kidogo wataweza kumsaidia kulingana na hali alionayo. Bahati hana mikono wala hana miguu, hivyo anahitaji support kubwa sana ya watu kumtazama, ya watu kumsimamia na mambo mbalimbali.
Nashukuru Tanzania kwa kunishika mkono na hatimaye nimemaliza masomo yangu ya elimu ya msingi. Naomba endelee kunisaidia kwa hatua inayofuata ili niweze kutimiza ndoto zangu ya kuwa rubani.
Bi Catherine Kalinga ni mdau wa maendeleo wilayani hapa, anaeleza namna wanavyowasaidia watoto wenye ulemavu huku wadau wa sekta ya elimu wakijitokeza kumsaidia.
Kampeni maalum iliyokuwa ina jina la Fungua Milango kwa Watoto Wenye Ulemavu. Kupitia kampeni hii tulipata nafasi adhimu ya kupita kwenye jamii, kutoa elimu, kukutana na wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu na kuwatia moyo pamoja na kuwaibua wanufaika wapya wa Richard Charles Welfare RCW.
Basi wazazi ni vizuri tukaendelea kushiriki katika malezi ya watoto kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa, wahenga walisema, kwa maana kwamba malezi ni ya pande zote, kwa maana kwamba wazazi pamoja na shule.
Viongozi wengi duniani ambao tunasema wana ulemavu ni wametoka kuwa viongozi wazuri sana, na huenda inawezekana ndoto ya Bahati anavyosema anataka kuwa rubani, kuna watu wana maswali kichwani, hataweza, hatafanyeje? Yani unaanza kutengeneza definition, lakini kitu ambacho kinamdrive yeye ni ndoto yake iliyoko huko kichwani. Kwa hiyo isitokee mtu aina yoyote kumkatisha tamaa au kusema hataweza. Tumwache aishi ndoto yake na aushangaze ulimwengu.
Juni 23 mwaka huu, Clouds TV kupitia tuzo za Malkia wa Nguvu walionyesha moyo wa mawingu kwa kipepeo Bahati, lengo ikiwa ni kumfungulia dunia. Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Asante sana Salvatore Ntandu kwa taarifa ya kumwangazia kipepe huyo Bahati. Bila shaka atahitaji kupata msaada wa miguu kama ulivyoweza kusikia, Bahati hana mikono wala miguu, kwa hivyo anahitaji vifaa ambavyo vitaweza kumsaidia aweze kutembea, lakini pia kuweza kutimiza ndoto yake kama alivyosema, anatamani kuwa rubani. Na kama ukiguswa, basi ni vyema ukafanya hivyo katika kuweza kumsaidia mtoto Bahati na watoto wengine ambao pia wanapitia changamoto kama alionayo. Kwa sasa tuangazie jicho la habari katika mikoa mbalimbali hapa nchini.
Jicho la habari hii leo linaanzia Tanga ambapo zaidi ya wanafunzi 1,000 kutoka shule 8 za sekondari zilizopo wilayani Handeni mkoani Tanga wamepokea msaada wezeshi kutoka kwa taasisi isiyo ya kiserikali ya Marafiki wa Maendeleo Handeni, ambao wamewawezesha kwa kuwapatia mahitaji muhimu na ushauri jinsi ya kuwa wanafunzi bora kwa ajili ya maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Pius Nkanabo kutoka Handeni Tanga anasimulia.
Baadhi ya wanafunzi wanaotoka kwenye mazingira magumu hasa vijijini wamekuwa wakishindwa kuhudhuria baadhi ya vipindi vya darasani pale wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi kutokana na kukosekana kwa taulo za kike. Asasi isiyo ya kiserikali ya Marafiki wa Maendeleo Handeni MAHA imeliona hilo na kuja na mpango wa utoaji wa taulo za kike pamoja na sabuni kwa wanafunzi wa kiume wilayani humo, kama ambavyo mwenyekiti wa asasi hiyo Bi Mariam Mwanirwa akitanabaisha.
Tumeona tunaweza tukayagusa maisha yao, lakini pia kuwapa hamasa. Watakapomaliza masomo yao kidato cha nne wataenda mtaani ambako watakutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, wajiepushe kujiingiza kwenye makundi mbalimbali ambayo yanaendana kinyume na maadili ya Tanzania.
Akizungumza kwa niaba ya walimu, Bwana Rusubiro Sichone anasema msaada huo utapunguza changamoto ya wanafunzi wengi wa kike ambao walikuwa wanakosa masomo kwa siku kuanzia 5 cha kipindi cha hedhi.
Nitoe wito pia kwa taasisi ya MAHA kwa huu msaada ambao umetoa, na nimetoa changamoto ambazo tunazo, pale ambapo Mungu anawagusa wanaweza kusaidia sehemu yoyote katika changamoto tunazotoa, tutashukuru sana pia.
Nao baadhi ya wanafunzi wanakiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali zikiwemo za kukosa taulo za kike na kulazimika kubaki nyumbani huku wakishukuru taasisi hiyo.
Changamoto kwa ukosekanaji wa pedi ulikuwa inatuathiri kimasomo, kwamba unaweza kuwa uko darasani lakini inakubidi utoke ili kwenda kutafuta pedi kwa wale ambao kuna kipato cha chini.
Shukuru kwa ujio wenu na kutupa zawadi kama hizi. Mwanzo kulikuwa na changamoto, unakuta ukiingia darasani asilimia ya wasichana waliokuwepo darasani ni chache.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari kwa Mnyang'anyo iliyopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Pius Nkanabo, Clouds TV.
Baada ya kuangazia taarifa ya Pius Nkanabo kutoka Handeni, tunapata fursa ya kuelekea Zanzibar. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika mchakato wa kuunda kamati maalum ya kutafuta fedha za ufadhili kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba nje ya nchi. Kwa undani wa taarifa hii, huyo hapa ni mwenzetu Thabit Madai kutoka visiwani Zanzibar.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akizindua bweni la wasichana, vyumba vya madarasa na maabara sekondari ya Kizimkazi Dimbani ambayo imejengwa kwa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema serikali itaendelea kuhamasisha wanafunzi wengi kujitokeza kusoma masomo ya sayansi, kwani hakuna taifa linaloweza kuendelea kama halina wataalamu katika sekta hiyo.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ni kwamba na ahadi kwa Watanzania ni kwamba serikali itahakikisha inasomesha Watanzania katika vyuo bora zaidi duniani katika maeneo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba. Sasa huwezi kupeleka Mtanzania kwenda kusoma Harvard, Massachusetts Institute of Technology kufanya masters na PhD kama hujaanza kumuhimiza asome akiwa kidato cha 5 cha 6.
Mkurugenzi wa TASAF Shedrack Mziray amesema katika kipindi cha pili cha utoaji wa fedha kwa kaya maskini, jumla ya shilingi bilioni 48.34 zimetolewa kwa kaya zaidi ya 53,441.
Kwa upande wa Zanzibar, katika kipindi cha pili cha mpango, TASAF imeweza kuawilisha ruzuku ya shilingi bilioni 48.84 kwa kaya zipatazo 53,441 zilizoko Unguja na Pemba.
Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Hamisi Abdallah Saidi anasema vyumba vinne vya madarasa vyenye uwezo wa kubeba wanafunzi 180 sawa na wastani wa wanafunzi 45 kila darasa vimejengwa.
Wakati wa utekelezaji wa mradi huu, wananchi wa shehia ya Kizimkazi Dimbani kwa kushirikiana na viongozi wa jimbo la Makunduchi akiwemo Mheshimiwa Mwakilishi, mbunge na diwani walitoa mchango na nguvu kazi kwa fedha taslim wenye thamani wa shilingi milioni 23,691,000.
Kutokea hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Thabit Madai na hii ni Clouds TV.
Asante sana Thabit Madai kwa taarifa hiyo kutoka visiwani Zanzibar. Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Ally Hapi, amewaonya baadhi ya wanachama na viongozi ambao wameanza kampeni za kuwania nafasi ya urais kuacha mara moja tabia hiyo, huku akiwataka Watanzania kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kampeni zake ikiwemo za nishati safi ya kupikia. Tuungane zaidi na Lucia Yustesh kwa undani wa taarifa yake Abdalla Kamelo.
Hapi ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa taasisi ya stadi za maisha na utunzaji mazingira ALSF na wajasiriamali juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo amesema Rais Daktari Samia anapaswa kuunga mkono na kupewa nafasi ya kuongoza tena kutokana na mambo aliyoyafanya katika nyanja mbalimbali ikiwemo nishati, huku akiwaonya watu wanaojipanga kuwania naye nafasi ya uongozi.
Hatuna njia mbadala. Tusipokwenda kwenye nishati safi tutapata kensa, tutapata magonjwa ya mapafu zaidi. Wakina mama wataanza kujifungua watoto wenye matatizo kwa sababu hewa inakuwa sio safi. Lazima tuelekee huko katika matumizi ya nishati safi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Wizara ya Nishati amesema matumizi ya nishati safi bado yapo chini, ambapo kwa mujibu wa utafiti wa matumizi ya kuni nchini ni asilimia 64, mkaa matumizi ni asilimia 26, huku gesi na umeme matumizi yakiwa chini ya asilimia 5.
Tunaweza tukatumia nishati ambayo itatusaidia tusikate kuni au kutengeneza mkaa, lakini nishati ile bado isiwe safi.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya stadi za maisha na utunzaji mazingira ALSF Thomas Mchiwa amesema katika kipindi wanachofanya kampeni hiyo wamebaini uwepo wa changamoto zinazofanya Watanzania kutotumia nishati safi ya kupikia.
Mbali na kukatishwa tamaa huko, shirika letu na wadau wengine tumeendelea kufanya kampeni za uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira, hasa upandaji wa miti, huku tukipata msaada mkubwa kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.
Naam, asante sana Lucia Yustash kwa taarifa yake Abdalla Kamelo. Na sasa tuelekee Mwanza. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesema itaendelea kuweka mikakati madhubuti ya uvuvi haramu ili kulinda rasilimali hiyo muhimu kwa taifa, ikiwemo kufanya doria Ziwa Victoria na kuwachukulia hatua watakaotumia zana haramu za uvuvi. Mwenzetu Sara Onesmo kutoka Mwanza ameangazia taarifa hiyo kwa kina.
Ni Ziwa Victoria, rasilimali muhimu kwa uchumi wa taifa la Tanzania. Ziwa hili hutoa ajira kwa wakazi wengi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Uvuvi haramu unatajwa kupunguza rasilimali muhimu ndani ya ziwa hilo. Mkurugenzi wa uvuvi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Mohamed Sheikh, anabainisha hali ilivyo kwa sasa.
Rasilimali Ziwa Victoria zinapungua, na hili halina mjadala, ni vitu ambavyo vinaonekana. Rasilimali zikipungua, watakaoathirika ni watu wote. Yaani ukiharibu mmoja, kipato chako cha leo, wewe jua kwamba unaathiri jamii yote.
Mkoa wa Mwanza tumeshachukua hatua katika utekelezaji na wa kudhibiti uvuvi haramu katika ziwa letu.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe akabainisha mikakati ya serikali katika ulinzi wa rasilimali hiyo.
Upande wetu kama serikali kuu, kama nilivyokwisha kusema, tumeanza na kutoa boti Ilemela, na pengine jiji tutaona nanyi namna ya kufanya nanyi, pengine na ninyi mnaweza kupata boti nyingine moja. Kwa hiyo hapa tukawa na boti mbili, lakini hizo boti msije mkaitegemea serikali kuu sasa hata mafuta.
Mkutano huo kuhamasisha wadau wa uvuvi na kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi Ziwa Victoria umewakutanisha wadau wa uvuvi kutoka sekta ya uvuvi mkoani humo. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Asante sana Sara Onesmo kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza. Na sasa tunarejea Dodoma. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Tanzania imesema miongoni mwa nyara zinazoongoza kwa ukamatwaji kwa sasa kutoka kwa majangili wa viumbe pori ni meno ya tembo pamoja na nyama pori. Juma Mohamed aliyetembelea makao makuu ofisi hiyo Dodoma anasimulia taarifa hiyo.
Akizungumza ofisini kwake jijini Dodoma, kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya makosa ya mazingira na maliasili Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Salimu Hakimu Msemo amesema licha ya nyara za meno ya tembo kuongoza katika ukamatwaji, lakini haimaanishi mauaji ya tembo kuwa yameongezeka.
Ukiangalia sana nyara ambazo tunazikamata, kwa sababu mara nyingi unajua, ili tuzungumze kisheria, maana yake utakuwa tuna ushahidi. Nyara tunazozikamata mara nyingi kwa sasa ni meno ya tembo. Meno ya tembo yamekuwa mengi. Not necessarily kwamba tembo wanauliwa sana sasa hizi, lakini tunajua meno ya tembo ni yanakaa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana ni ya kipindi cha nyuma, lakini ndio yanakamatwa sasa. Hizi nyama pori mara nyingi huwa tunasema ni kama kitoweo, lakini kuna trend inaonekana ni kama vile sasa zinakuwa kwa ukubwa zaidi, large scale. Kwa hiyo inaleta viashiria kwamba inawezekana nao imekuwa ni inachukua na matumizi makubwa zaidi ya yale tunayotumia tunayoona ya kitoweo tu.
Aidha amesema licha ya biashara ya ujangili kupungua katika miaka ya hivi karibuni kutokana na jitihada za pamoja za serikali na wadau wengine wa uhifadhi, lakini ushahidi unaonyesha nchi za mashariki ya mbali ikiwemo China ndizo zinaongoza kwa biashara hiyo.
Kwa hiyo Far East ndio nchi ambazo zinaonekana mara nyingi sana zinafanya hivyo. Kwa hiyo hii sasa huwezi kuisema moja kwa moja kwa sababu ni sio mara nyingi sana. Kwa mfano tuliwahi kuwa na kesi ambayo kuna nyara zilikamatwa nchi moja ya Ulaya, lakini nyara hizo zilikuwa zinaelekea China. Kwa hiyo pale nchi ya Ulaya ilikuwa ni on transit, lakini zilikuwa traced kwamba zinatoka huko kwetu.
Timu ya waandishi wa habari za mazingira ambao ni wanachama wa chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET wamefika ofisi ya Taifa ya Mashtaka jijini Dodoma kupata tathmini ya kesi za ujangili wa viumbe pori kwa sasa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa USAID tuhifadhi mali asili. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Na kwa taarifa yake Juma Mohamed kutoka Dodoma inahitimisha Jicho la Habari. Na sasa tuangazie kurasa pendwa za mitandao ya kijamii, the screenshot.